Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, ni wakati mwingine tena tunapata fursa ya kukutana na moja kati ya warembo ambao kwenye industry ya maigizo unaweza ukaona ukitizama tu sura yake unakumbuka mambo mengi sana. Anaitwa Wastara Juma, lakini jina maarufu watu wengi wanamfahamu kama Wastara. Tunafahamu pia tupo kwenye kipindi cha Valentine na mambo mengine kama hayo, na pia nafahamu una mambo mengi sana ambayo unatamani kuyafahamu kutoka kwake. So tuko naye hapa kupiga naye story mbili tatu ambazo huenda unatamani kuzifahamu, lakini kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS. Dada Wastara, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Imebidi nikuamkie kwa sababu mimi nimeanza kukuangalia zamani sana.
Umeanza kuniangalia tu kwa unatambaa.
Yes, wengi wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na wewe, lakini pia ni mwanamke ambaye umekuwa na historia yako kwenye maisha yako, na ni historia ambayo huenda kuna watu ambao wanaitizama na kuna wengine wamejifunza kupitia wewe. Mpaka sasa kuna kitu chochote ambacho umetamani kukifanya au unatamani kukifanya kwa ajili ya kuibakiza hii historia, hata kama Wastara tunafahamu wote tutakufa, atakuwa hayupo, kutakuwa kuna kitu ambacho kimebaki kwa watu kuendelea kujifunza?
Yeah, of course vipo nilivyovifanya, lakini kwangu mimi naona bado havitoshi. Itakuwa kama limebaki jina tu, bado havitoshi kuacha duniani iwe ndio kumbukumbu. I wish nifanye kitu kikubwa sana ambacho kitabaki milele, na naamini nitafanikiwa kwa sababu mara nyingi nimejitahidi kutembea na ndoto zangu, nachelewa lakini huwa nazifikia. Ko na wish, na sio mimi tu, hata marehemu mume wangu alitangulia mbele ya haki, pia nitaacha kitu kwake ambacho kitakuwa kipo milele. Natamani kuwa na Wastara Foundation ambayo hata nikifa watoto wangu watasimama nayo. Ndio nahisi ndio kitu muhimu hicho, ambacho kutakuwa na kituo cha watoto yatima ambacho ni cha kwetu au cha kwangu mwenyewe. Kwa hiyo nikikiacha na kiacha mikononi kwa watoto wangu mwenyewe. Halikadhalika pia na Marehemu Sajuki, I wish nitengeneze product ambayo labda itakuwa maalum kwa ajili ya wanaume kwa jina lake, kwa sababu anaye mtoto, watoto wapo, kwa hiyo bado atakuwa sijaharibu au sijafanya kitu kibaya. Pia kuwa na kitu ambacho cha kijamii zaidi ambacho kitatumia jina lake. Hii yote ni kwamba hata kesho Wastara nikiondoka, najua kuna vitu vyangu vinaendelea kuishi, kwa sababu watoto mara nyingi tunaona wengi wanakufa, watoto wao wanasahaulika. Tunaona majina yao pia kadhalika yanasahaulika, lakini kitu kikiwepo huwa kinaishi milele. Kama tuzungumze sasa, Mama Kanumba yupo, tunabaki tu Mama Kanumba, na Mama Kanumba kidogo anajitahidi kufanya filamu, kujikeep busy kwenye social media, ndio maana tunajua kwamba yupo. Na kuna wengine ambao wameshafariki sasa, umsikii Mama Sharo, Sharo milionea, usikii kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusu yeye, kwa sababu hakuna aliyemwacha ambaye analiendeleza jina lake. Kwa hiyo mimi nahitaji bado kufanya hivyo, lakini sitaki kuacha kitu kibaya ambacho itakuwa kila siku huko nilipo napokea marungu tu baada ya kuambiwa, unaona ufanye kitu kizuri. Naambiwa tu unaona laana yako uliyoiacha duniani hiyo. Kwa hiyo I wish niache kitu kizuri ambacho kitakuwa ni swawabu kwangu na kwa watoto wangu pia.
Tukizungumza hapo hapo kwa marehemu Sajuki, tumeona kila mwezi wa kwanza tarehe 2 umekuwa ukifanya jambo lolote kwa kumkumbuka. Ni vitu gani ambavyo hasa vinakuchochea wewe kuendelea kumkumbuka kila inapofika hiyo tarehe na mwezi?
Okay, mimi nimeolewa mara mbili mara tatu hivi. Lakini nimekuwa nikiishi kwenye hard time sana kwenye ndoa. Ugomvi, kutokuhudumiwa kama mke, usaliti, kunyanyasika, matusi, mpaka familia yani ya mwanaume inaweza ikawa bado naye haikupendi. Yani afu unajikuta kwamba hivyo vyote vinafanyika bila sababu, ambavyo binafsi viliniathiri. Nilikaa mpaka nalala na Sajuki kama miaka 5 hivi. 5 ndo nakuja kuolewa na Sajuki. Yani kufikiria sasa maamuzi. Na hata nilivyokuwa nakutana naye nilimwambia huwezi kunioa. Yani nilimuona tu ana tabia mbaya. Lakini cha ajabu alikuwa ni mwanaume wa tofauti sana. Nikawa najiuliza hivi kumbe kuna raha kwenye ndoa eh?
Kuna watu wanaishi bila kugombana, bila kupigana, bila tatizo. Yaani kwangu ilikuwa kama ni kitu cha ajabu. Umeelewa? Yaani kitu cha ajabu kabisa, kwa sababu ukiangalia nimetoka kwenye mahusiano kama mawili hivi nyuma. Lakini siwezi kuyasimulia vizuri. Nayasimulia vibaya tu kwa sababu ndivyo nilivyokuwa nikiishi vibaya. Lakini haya ya Sajuki yamekuwa ni mahusiano kwangu ya ajabu kwa sababu nilitoka na treatiwa kama mbwa. Alafu nimekuja na treatiwa kama malkia au queen fulani. Kwa hiyo unakuta paka anafariki hakuna kitu kibaya aliwahi kunifanyia. Hakuna maumivu yoyote ambayo aliniachia. Mpaka siku kama kesho anakufa ananiambia naogopa kukuambia hichi kitu. Naogopa kukuambia kama mimi Wastara anakufa. Najua itakutesa sana, itakuumiza sana. Naambia nani kakwambia unakufa? Na tuko hospitali hapo, ni kwamba yeye anajijua anakufa lakini anajiuliza yani huyu mtu jinsi nilivyoishi naye anaishije peke yake. Na hivyo alisema najiuliza unaishije peke yako na kuhurumia sana. Yani yeye anakuambia naona huruma sana. Yani sijui utaishije. Na mimi ananiambia hivyo siwekei kwamba anakufa leo au kesho. Kumbe ni mtu ambaye ananiambia leo kesho yake anakufa. Unaona? Na alikuwa na haki ya kusema hivyo kwa sababu ni kweli kwamba toka amefariki yeye sijawahi kusimama nikamsifia mwanaume yoyote. Nikasema huyu jamaa nimeishi naye vizuri. Sijawahi, na kwa sababu hayupo, hajatokea. Hata warobo, yani ile kwamba alifanya kitu kizuri hamna. Kiasi kwamba anajitahidi kuishi, kupretend kuishi na mtu, kuona kwamba labda atakuwa mzuri kesho, kesho kutwa, mwisho wake nachoka mwenyewe naamua kuachia ngazi. Sasa atabaki mfano milele na nitaendelea kumkumbuka mpaka siku ambayo labda mimi nitazikwa. Na ikiwezekana kama watoto wangu watanisikiliza nitawaachia ujumbe huo. Kwa sababu si kwamba tarehe 2 mwezi wa kwanza tu tumekuwa tukifanya dua mara kwa mara. Lakini kwa nini tarehe 2? Ni kwa sababu ni siku ambayo alifariki. Ndio maana tunakuwa tunaifanya kama siku special au naifanya kama siku special kwa dua kubwa, kuposti picha zake na kuongea maneno ambayo vitu ambavyo tulifanya, tulivyoishi. Kwa hiyo hivyo ni kwa sababu kama nilivyosema ni siku alifariki, kwa hiyo nitaendelea kuikumbuka. Ya, sitaweza kuisahau, na kama nilivyosema ni wema wake, uzuri wake na kuwa alikuwa mume bora. Ndio maana na mimi namuenzi kumuonyesha kwamba kweli alikuwa mume bora. Yeah.
Hapo hapo kwa Sajuki tunafahamu ulipata accident na mguu wako ukawa umekatwa. Nataka nifahamu kipindi ambacho Sajuki anaamua kukuambia kwamba atakuoa kwenye hiyo hiyo situation ambayo uko nayo, kwa upande wako wewe kwanza ulikuwa na hiyo kwenye akili yako ilikuwepo kwamba nitaolewa na Sajuki hata kama ikitokea hivi, au ulikuwa surprised pia?
Yani baada ya kupata ajali binafsi nilichokuwa nakiomba kwamba chochote Mungu utakachochukua itakuwa ni amri yako wewe, lakini niachie kichwa tu. Yaani kichwa changu kiache kikiwa kizima, kina akili, kina ufahamu, na ikiwezekana hata mikono pia uniachie, kwa sababu najua kupitia kichwa na mikono ninaweza kuishi kwa uelewa ulionipatia wewe Mungu. Na upande wa pili, upande wa Sajuki, nasema kama huyu mtu ulimleta tu kwa sababu tu aje kuwa na mimi kwa starehe zake, basi mimi nakuruhusu, sitapingana na wewe kwa chochote ambacho yeye atakiamua. Nitakuwa niko radhi na nitakipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo wakati nimepata ajali niko hospitali, sikuwa nawaza positive, nilikuwa nawaza negative, kwamba kutokana na maelezo hata watu walikuwa kuja kuniangalia kabla sijakatwa mguu walikuwa wanasema negative tu kwenye mahusiano yao, yani kwamba alikataa, alinikimbia, aliniacha, alifanya, yani hamna kitu kizuri wanachoongelea. Kwa kadhalika na mimi pia kama binadamu nikawa najikansel mwenyewe kwamba huyu mtu ataondoka, kwa hiyo ni iwe attention. Kwa hiyo nikawa attention kuachwa, sio kumpokea. Lakini alikuja kunistaajabisha siku ambayo anakuja kunishauri kwamba nikatwe mguu, ananiuliza mara tatu tatu, unaniamini? Nakuamini, kwani kuna nini? Unanipenda? Uko tayari kuishi na mimi? Naambia ya, labda wewe. Ya, mimi niko hospitali sasa hivi, kwa hiyo chochote tu ni sawa. Ukienda ukibaa, niambie tu uko tayari kuishi na mimi? Nikamwambia ya, niko tayari kuishi na wewe.
Basi naomba ukubali kukatwa mguu. Sasa kwa sababu nilikuwa nimecancel mwenyewe, nimejicancel mwenyewe na nimelipokea lile jambo, nilichojibu tu nilikuwa sina support kwamba ya kuni support ili niseme hili neno. Lakini kwa sababu wewe umeongea na mama yangu pia ameafiki, basi nikwambieni tu nilishajiandaa kukatwa mguu na nilikuwa natamani niwaombe niombe muombe daktari anikate mguu kwa sababu silali miezi mitatu, ni mtu ambaye nakesha usiku kucha na maumivu. Kwa hiyo kama nyinyi mmeliafiki ni sawa. Akanambia mimi ndo nitakaye kuoa, mimi ndo mume wako, mimi ndo nitakayeishi naye. Kwa hiyo mimi nakupokea vovote ulivyo. Ndio maana nikaona kwa nini uteseke? Kwa sababu unateseka, mimi sisikii, yani naumia, yani mimi napata na maumivu, silali hata nikiondoka hapo hospitali. Kwa najiuliza kwa nini? Shida ni mguu tu. Nimeona sio shida sababu naamini uwezo wako Wastara una akili, kwa hiyo tunaweza kuishi bila hata huo mguu mmoja, ni kitu gani? Na nimefuatilia kumbe watu wanavaa miguu. Anajaribu kunifanya nijisikie sawa. Yeah, of course nilikuwa normal nini, lakini baadaye nilijiuliza hivi huyu kaniingiza kwenye majaribu au nini? Anataka mimi nikatwe mguu alafu akimbie. Lakini haijalishi, mimi Mungu nimemwambia nitapokea chochote kile ambacho kitakuja mbele yangu. Ataweza kweli? Yani unajua najiuliza peke yangu yani kwamba ataweza kweli kuishi na mtu ambaye nimeshakatwa mguu, yani atatamani, yani unajua nilikuwa najiona ni tofauti, yani kwamba siwezi kwenda sehemu hiyo, siwezi kufanya chochote kama nilivyokuwa nafanya mwanzo, yani kwamba hata akitakiwa aende labda kwenye sherehe na Wastara anaendaje na mimi. Kwa hiyo yani nikawa najiuliza vitu vingi, lakini mwisho wa siku nikaona ni mtu fulani hivi, yani yeye yupo, yani anachotaka tu ni Wastara apone basi, ainuke hapo alipo kivyovyote vile atakavyokuwa. Kingine tena kaja kunishangaza baada ya kukatwa mguu, nilikaa hospitali kama siku 10 hivi, nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Ndio kama siku 2 hivi tukaenda hospitali, nakumbuka ilikuwa tunatibiwa tumbi. Alipofika pale akasema, jamani leo nimekuja mara ya mwisho, sitarudi tena hospitali. Akaulizwa kwa nini? Akasema nitakuja kliniki kama kuna ulazima, lakini kuja huku kwa swala la kumleta mke wangu kusafishwa mguu, sio kubandikwa bandage, sitaki. Niambieni nikae masaa mangapi mtanifundisha mpaka nielewe. Kwa sababu idea ninayo, lakini nielekezeni sasa nini cha kufanya. Sitaki kurudi, nataka kumhudumia mke wangu mwenyewe. Basi wakamwelekeza manesi pale, kweli akawa tena wakati anaelekeza pindi pale ambapo kunasafisha, naye anaomba lete mkasi, ni hivi ni hivi, anauliza, anasafisha mguu nini, akafunga, akaambiwa hapo sasa umeiva, ni sawa hivyo hivyo. Akasema basi kwa elini sirudi, akamwambia hivyo hivyo. Kweli tukarudi nyumbani, tukanunua vifaa vile vya kusafishia mguu, madawa nini. Hilo pia lilinistaajabisha, yani kwamba kwanza mtu anaye ambaye ana moyo wa ajabu, yani moyo mgumu na hakuna kitu kinamstua, yani kwamba labda fanya hivi ndio nini, yani hakuna. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapokea mazingira yoyote ambayo yako mbele yake, hususani yanayonihusu mimi. Alikuwa anayapokea na kupambana nayo kiasi kwamba mtu mwingine au katika watu ambao niliwahi kuwa nao baada yake, hata uwe ndani unajisikia vibaya, mtu anaweza kaa zake nje hapo akaangalia movie hana habari. Hata unaweza ukaumia ukalia huko ndani hana habari. Yaani mtu yuko busy na movie na yani hayupo kabisa. Hayupo kabisa. Inasema kuna mtu alishawahi kutokea kwa upande wangu mwenye mfano wa Sajuki, lakini bahati mbaya tulikuwa tuna dini tofauti, lakini alikuwa ni mtu ambaye ana treat, yani anajua nini maana ya mtu kuwa kwenye matatizo, nini ya kuueni, alikuwa ana treat vizuri mpaka asema I wish angekuwa dini yangu. Angekuwa dini yangu Muislamu kama mimi, nafikiri ningepata mtu sahihi, lakini kwa bahati mbaya dini ilikuwa tofauti. Kwa hiyo hichi nacho yani nikakosa mtu akamwacha akaenda, lakini kinyume na wengine wote, yani ilikuwa ni vituko vitupu, yani hamna mtu anafeel wala kukuuliza. Nakumbuka niliolewa na mtu, nimeondoka hospitali nikiwa nimemaliza 7 tu na yeye, nikaenda hospitali baada ya siku 7, yani nimeondoka katika hii nchi, na siku niliyorudi hakuna kitu alichoniuliza zaidi, anaomba risiti za hospitali.
Wakati nimetoka kufanyia operation, kumbuka, na nilikuwa nimelazwa hospitali. Na hata kurudi Tanzania sikuruhusiwa, niliambiwa nitafute sehemu karibu, hata kama ni ndege basi nisipande chini ya masaa 2. Kweli nikapanda ndege kutoka India nikaenda Omani kwetu, kwa sababu tu nafuata ushauri wa daktari, na pale India niona kwamba gharama zinanielemea. Kwa hiyo nikajua kule Omani ni kwetu, familia yangu yote wapo kule. Nimeenda kule nimekaa, narudi sasa ndo kwamba nimesharudi na siku na bado navaa bandage hivyo hivyo kwenye mguu kwa sababu nitoka kufanya operation. Nimerudi, niliomba kwenda hospitali kufungua ile bandage kwa sababu nililala njiani wakati narudi. Kwa hiyo ina maana nimedapo mguu huko kwenye mguu kwamba ni mbaya sana kikawaida. Lakini kuanzia saa 9 sijasikilizwa. Huyo mtu alikuja kuonana nami uso kwa uso saa 5. Alinipokea kwenye ndege akakaa kama hivi sebleni, mimi nikaingia chumbani. Yaani tuko hapa na hapa, napiga simu tunamuita Haji, namtumia message ajibu. Yaani kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 5 usiku ndo anakuja kuingia, anasema samahani tutaenda kesho. Yaani siku nimekaa na yeye siku 7 tu za ndoa yetu. Kwamba kama mke basi hajamfaidi chochote. Ni mke huyu hapa sasa ameenda hospitali, ametibiwa, amerudi, amepona. Kwa hiyo ndo tunaanza maisha ya mume na mke. Lakini siku hiyo hiyo nirudi tayari alionyesha attitude mbaya. Na sio hapo tu, toka niko India huko tayari kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea vibaya. Sasa pata picha, yani kwamba mtu wa namna hiyo, mtu leo nikimwambia nimeachwa mara 4 mara 5 atajiuliza labda Wastara ana tabia mbaya. Lakini si tabia mbaya, yani kwamba nakutana na mtu mnyama ambaye mimi binafsi ninamwamini kupitia maneno yake na mtazamo wa nje. Kumbe ndani ya mwili wake au ya moyo wake anawaza vitu vingine. Unakuja kujikuta kwamba watu walikuwa wanakuja kwangu kwa njia mbili. Cha kwanza, vijana wanadhani kama mimi labda na maisha na pesa nini, waje kuchuma waendelee na maisha yao hivyo, na nimeona hiyo. Cha pili, mtu ambaye labda ana wazifa wake, ana nafasi yake, anachukulia kwamba huyu siwezi kumpata bila kumuoa. Kwa hiyo anachukulia kwamba ndoa ni njia ya yeye kuniingiza katika mahusiano au kukutana na mimi kimwili, amalize haja zake basi. Kwa hiyo hata akiacha haoni hasara, kwa sababu anajua hasara anaweza nikamuonga hata milioni 10, lakini asitake kukutana na mimi kimwili. Ila nikimuoa ni mke wangu lazima atafanya hivyo. Kwa hiyo unakuta anaona anavaa ile cover ya ndoa, lakini hayuko tayari kuishi kwenye ndoa, wala hayuko tayari kuishi na wewe, kwa sababu ni wengi anawafanyia hivyo. Kwa hiyo anaona kama, alafu kibaya zaidi anakufanyia hivyo, anaenda kuwadadi familia yako, wanawateka akili kwamba waone wewe ni mtu bora, utamtunza binti yao, lakini mwisho wa siku kwamba bado unamwacha na wewe kwenye maumivu. Yeah.
Mimi nataka nikuulize hapo kwanza kwa sababu ya mahusiano ambayo kwa sasa yamekuwepo. Wewe na Sajuki kabla ya accident mlikuwa tayari kwa muda gani kwenye mahusiano yenu?
Mimi na Sajuki tulikutana 2007, na 2007 mwaka huu wote ulipita. 2008 tukaanza mahusiano. Kwa hiyo 2008 pia ukaja ukapita mpaka 2009 kwenye mwezi wa sita tarehe 5. Nilikaa hospitali miezi 3, nilipata ajali mwezi wa 3, kwa hiyo nikakaa mpaka mwezi wa 5 kama tarehe 28 hivi nikatoka, ndo tukukaa sana, tukafunga ndoa tarehe 5 mwezi wa 6 nakumbuka. Hiyo hiyo 2009. Kwa hiyo mimi na yeye tulikutana kwa muda wa mwaka mzima, ni mwaka hivi na miezi kadhaa. Tulikuwa katika mahusiano tu ya kawaida, na kulikuwa na vitu vingi kimaisha ya kawaida, ya kiasi kwamba hata mimi sikumkubali huku nyuma, nikasema wewe huwezi kunioa, umeelewa, kwa tabia zile zilizokuwa nazo. Lakini baadaye aliposema bwana mimi nakuoa, ikafika tu hadi akatuma watu washenga kwa kuni surprise mimi, nikaanza sasa kuvaa husika kama kwamba nataka nimfanye sasa awe mume, nimtoe kule kwenye zile maisha aliyokuwa anaishi, nimtengeneze awe mume ili aweze kupokelewa na familia yangu. Kwa Kwa hiyo ni kweli mapenzi aliyokuwa nayo before hajanioa na alivyonioa vilikuwa vitu viwili tofauti. Yaani huku kwenye mapenzi ya kawaida alikuwa anaishi utoto utoto tu, kikakakaka tu, visistadu vingi kwa sana, lakini alivyokuja kunioa tena akanioa katika hali ya tayari nimeshakuwa mtu mwenye ulemavu, nimeshapoteza mguu. Kwa hiyo alikuja na mapenzi, watu wanasema 100%, mimi naona jamaa alivuka hizo 100, sijui alifika asilimia 10,000 na ngapi. Kwa hiyo alikuwa na mapenzi makubwa sana ambayo kupita kabla hatujaoana. Alikuwa tofauti, yani alikuwa ni mtu mwingine kabisa, alibadilika. Na alivaa ile character ambayo mimi nilitaka ya kuwa mume bora, baba bora, kwa sababu alinikuta tayari na watoto wawili. Kwa hiyo hivyo tukaishi, tumekaa kwenye mahusiano kawaida na tukaja tukaingia kwenye ndoa, maisha yakabadilika ya.
Moja kati ya vitu ambavyo mi huwa nakubali sana ni kwamba mahusiano yako yalikuwa ni mahusiano ambayo kiufupi Tanzania walikuwa wanafahamu. Hata accident ilivyotokea ni Tanzania nzima waliweza kuguswa, kwa sababu kipindi hicho Wastara alikuwa kwenye piki ambayo hatuwezi kuacha kumzungumzia. Nataka kufahamu kidogo hapa, ni turudi sasa leo hii kwetu. Watu wengi wanaingia kwenye mahusiano, mastaa mbalimbali wanaingia kwenye mahusiano, lakini yanakuwa hayadumu. Nataka nifahamu kwanza sababu ambayo labda unahisi, alafu nitakuja kwenye point ya msingi.
Okay. Kitu ambacho nahisi kwanza kutokuwa tayari. Yeah. Na utaona watu ambao wameishi katika mahusiano ya kawaida muda mrefu wakiingia kwenye ndoa wanaweza wakadumu. Wapo mastaa ambao wanaodumu. Lakini kikubwa kinachofanya ndoa zivunjike, watu wanakuwa hawapo, wote wawili hawapo tayari, ama hata mmoja hajakuwa tayari. Yani kwamba unatokea tu mwanamke mmekutana, mpendana ghafla yeye kwenye ndoa. Kwa maana hamjui misingi ya ndoa, hamjui nini maana ya ndoa, hamjui umuhimu wa ndoa. Kwa hiyo hamkujiandaa kujua chochote kwenye ndoa, nyinyi mlichokurupuka kuoana basi. Kwa hiyo vitu vingi vitawashinda mle. Umeelewa? Kuna mwanaume ataona umuhimu wa kupangiwa muda wa kurudi, hataki. Umeelewa? Labda mke wake anatamani hivyo. Mke wangu naomba fanya kazi zako saa 2 rudi nyumbani. Mtu hataki kuishi hivyo. Kwa hiyo tayari hilo linakuwa ni tatizo. Labda walikuwa wanaishi kila mtu na simu zake, wakati mwaoana baba mwanamke anaweza kuwa na kiherehere cha simu. Tayari inaharibu mahusiano. Yaani kuna vitu vingi. Pengine mwanamke kabla hajaolewa alikuwa msafi kila wakati, makeup nini, anakutana na jamaa hotelini. Washaoana huko nyumba moja, mtu analala na dira lake, anaamka na dira lake. Yaani hajui hata maana ya kuoga, kusafisha nyumba hivyo. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vinakuwa vinatokea kwa sababu ya wao kutokuwa tayari kujiandaa kwenye ndoa. Yeah.
Nilipitia komenti yako ambayo uliweza kuiandika baada ya ili sakata kutokea kwa mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula, na wakati naisoma ile caption yako unagundua kabisa huyu alichokiandika hapa ni mzazi na anaelewa kitu gani ambacho kinatokea. Kwanza baada ya kuona hizo stories zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wewe kama mama, what is your take? Kitu gani ambacho kilikuja haraka haraka kwenye akili yako?
Nilitamani kuwasaidia watu waelewe. Yeah, kwa sababu kwanza niliona mwenye nani anashambuliwa Kajala, mtoto wake anashambuliwa, alikadhalika Rayvanny, lakini ukiangalia Rayvanny na hawa Kajala na mwanao alikuwa anashambuliwa sana, hasa Kajala. Mimi ni mzazi bana. Hakuna hata mtu mmoja anayeombea mtoto wake apate matatizo, kiukweli kabisa hakuna. Wala yeye hawezi kuthubutu kumpanga mwanae afanye skendo kama ile, na uhakika kabisa hakufanya hicho kitu. Kwa hiyo kwanza nilivaa jinsi yale yanayoyapitia, machungu yanayopitia. Pia yani stress ile aliyoipata kwa ghafla kama mzazi. Tatu, kupokea yale mashambulio kwa wakati yeye mwenyewe bado hajajua nini cha kufanya. Kwa hiyo nikaona kwanza nizungumze kidogo, kuna watu wanaweza wakanielewa, wakapunguza kwanza ukali wa maneno na wakajaribu kutumia njia ambayo pengine mimi nitaitumia kwenye kushauri. Kwa sababu mimi nilijaribu kumzungumzia kila mtu, kama uliona caption yangu. Nilimzungumzia Kajala na malezi yake, nilimzungumzia Rayvanny, nilimzungumzia Hamisa, nikazungumzia na Paula, kwa sababu wote hawa ni watu wazima na wote wana akili. Paula mimi nikisema ni mtu mzima kwa sababu umri aliokuwa nao mimi nilikuwa tayari na watoto wawili. Nasikia na miaka 20 sio 21, sina uhakika, nimesikia tu. Kwa hiyo umri aliokuwa nao yeye tayari mimi nilikuwa namiliki nyumba na yani niko ndani ya maisha ya mahusiano na ni mke wa mtu.
Kwa hiyo si kwamba ni mdogo sana hana ufahamu, ana ufahamu wake mzuri tu. Kwa hiyo anauelewa na anajitambua yeye ni nani na anatambua mama yake ni nani. Kwa hiyo kitu cha kwanza, yeye kama yeye binti alitakiwa angalie heshima ya wazazi wake. Chochote kibaya atakachokifanya wazazi wake atachukuliwa vipi? Na ndicho kilichotokea kwamba wameumia sana wazazi wake na wamebebeshwa lawama sana wazazi wake, kwa sababu wao binafsi walikuwa wanaona wanampa uhuru mtoto mwenye uelewa. Kumbe binti mwenyewe alikuwa anautumia vibaya uhuru wake, kitu ambacho nikamwambia na Kajala. Kwa hiyo ajifunze kupitia yale mapungufu, kumwacha binti vile anakuwa huru, anafanya chochote, anatoka na watu wote, ili jambo isijirudie. Leo tumeona watu wana kiss, kesho tutakuja kuona vitu vya ndani zaidi ambavyo sidhani kama yeye ataendelea kuvipokea vitu kama hivyo akiwa kawaida. Mwisho wa siku unaweza kukuta mzazi ndo kachukua maamuzi mabaya zaidi. Sasa ili hili lisije likatokea tena, anatakiwa abadilishe mfumo wa maisha aliyokuwa anaishi na binti yake. Kama uhuru ulikuwa mwingi sana, masimu kwa sana, basi ajaribu kuona kwamba binti yake muda mwingi anakuwa anazungumza na kina nani kwenye simu, kwa sababu uwezekano huo upo wa mzazi kujua, na ni haki yake pia kuchunguza hivyo vitu. Nafikiri pengine angejua siku nyingi kwamba Paula na Rayvanny wana mahusiano gani siku nyingi, kwa sababu mimi naliamini sio jambo limetokea tu siku ile. Watu walikuwa na connection muda mrefu, na lile siku ile ilikuwa kama hitimisho.
Nilikuwa nataka kuja hapo hapo kwa sababu kwenye caption yako uliandika kwamba kwa sababu mpaka kufikia Paula anamuita Rayvanny daddy na nini, wewe uliona kabisa kwamba huenda ilikuwa sio mara moja au mara mbili.
Of course ni hivyo, kwa sababu kikawaida yani huwezi kuniambia Paula, hata kama Paula nani Rayvanny ni star, huwezi kuniambia mara moja tu, ukiangalia ile clip mara moja akamzoea vile. Yaani mara moja tu kafika hatua akakubali kukisi, sijui kaja kamkalia mbele yake, yani anamtizama usoni kwamba unaona kabisa yani ni mtu kamzoea, kwa sababu anamtizama kwa hisia. Yani ni mtoto wa kike, unajua anamtizama kwa hisia za mapenzi. Ni kwamba anajua anachokifanya, kwa sababu kama hajawahi kufanya chochote kibaya, kwanza mtoto wa kike anakuwa na aibu, hawezi kumface mwanaume hivyo usoni hata siku moja akamtizama. Na vile vile kama hajawahi kutana naye hawezi kuwa na confidence ya kumkiss kabisa kabisa, hawezi. Na pia kama hajakutana naye hawezi kumpa mtu jina. Na mkupaje nani wewe? We nani yangu? Mpaka na leo tu nimekuona leo inakupa jina na kuita daddy. Hata sio kweli. Kwa hiyo nilichokuja kukiona ni kwamba hawa watu walikuwa na connection muda mrefu, aidha hiyo ya mawasiliano tu au hata ya kukutana. Lakini hili limekuwa bahati mbaya, labda pengine limetayarishwa ili la kushutiwa video, pengine limeandaliwa tu ili kuhakikisha labda kwa kumuumiza mtu fulani au tu kumdhalilisha yeye mwenyewe Kajala na Paula. Kwa hiyo lakini kikawaida mimi nimeona ni watu ambao wanafahamiana, na kama vile mimi sikutaka kuziba ukuta wala kuweka panzia, nimeibomoa tu wazi. Na nafikiri watu wazima wenye uelewa wataelewa point yangu nilikuwa na point nini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mama mtu kwa sasa asiruhusu tena vitu kama hivi vitokee. Ajitahidi kuwa busy na mtoto wake. Ni mmoja tu, sidhani kama anamshinda. Jaribu kuwa busy na mtoto wake. Na naamini akiwa mkali basi hawezi kumshinda. Na akiwa na misimamo basi binti yake hawezi kuvunja misimamo yake. Ni lazima iwe hivyo kwa kujistiri yeye. Kuna leo na kesho. Akiwa tayari kuyaachia maisha ya binti yake sasa hivi, baadaye atakuja kujuta, kwa sababu mwanawe atapoteza kila kitu. Kwa sababu baadaye anahitaji kuishi, kuwa na kazi, kuwa kwenye ndoa, mahusiano na yeye kuzaa. Kwa hiyo akishakuwa na jina baya sasa hivi katika umri huu, basi baadaye itampa wakati mgumu sana kupata mtu aliye sahihi. Umeelewa? Ndio kila siku atakuwa anapata watu hawaeleweki, akakosa watu wa muhimu kwa sababu hawatakuwa tayari kuoa mtu ambaye tayari alikuwa na skendo toka akiwa binti mdogo. Alikuwa anajitoa kwa wanaume toka akiwa binti mdogo. Hamna mwanaume mwenye uelewa atakubali. Kwa alinde hili lisije kutokea likamharibia mwanae akakosa mtu sahihi, akakosa mwanaume ambaye pengine ni wa ndoto yake, kwa sababu hili lipo likapita, likaja lingine likapita, lakini nani anasababisha? Wazazi watakuwa ndo watu wa kwanza kuwalaumu. Watakuwa wameshindwa kumdhibiti binti yao, lakini wao wakiweza basi watamtengenezea maisha mazuri. Kumbana mtoto sio kwamba unamnyima uhuru. Kumbana unambana kwa vitu ambavyo yeye hastahiki kuvifanya, hastahiki kuvijua. Sio kwamba eti mimi siwezi kuishi kumbana bana mwanangu namwachia uhuru, hapana. Watoto wa Kiafrika ni wapumbavu, sio kama wazungu. Mzungu mtoto miaka 3 anaelewa paka ndoto yake. Anaelewa akiambiwa no no. Lakini mtoto wa Kiafrika anaweza kutoroka. Tunasikia watu wanaruka madirishani anaenda disco. Mtu anaingiza analata na usboy humo ndani, anaweza kuingiza mwanaume wake. Kama mama mtu mzima ana mumewe na anaingiza mwanaume ndani, watoto watashindwa. Yaani hao ndo wanawake wa Kiafrika, kwamba hata mke ndani Mwafrika ni wachache sana ambao wenye uelewa wanajichunga wenyewe. Lakini wanawake wengine, jina mke kubwa limeolewa lakini bado anataka kuchungwa na mwanaume, kuongozwa kwa kila kitu. Kwa hiyo hata watoto pia, mtoto wa Kiafrika ukimchekea umekwisha kiukweli kabisa. Yaani kitu cha kwanza atakachokimbilia kwenye mahusiano, kwenye starehe ambazo zitakuja kukupa wewe mama mtu wakati mgumu, na yeye pia atakapoamua kutulia, sasa natulia, nataka niolewe, hakuna muoaji, hakuna. Kwa hiyo mama ajaribu kumtengeneza mtoto wake awe ni mwanamke anayestahiki heshima na maisha yoyote yale mazuri. Yeah.
Wastara, hapo kwenye malezi, moja kati ya kitu ambacho aliwahi kukisema baba ya mtoto ambaye ni P-Funk, aliamua kumwachia mama yake ya Kajala aweze kumlea Paula. Unahisi hii inathibitisha kwamba mwanamke hawezi kumlea mtoto wake peke yake bila kuwa na nguvu ya baba?
Kaka, nina watoto watatu. Tena toto la kwanza ni bonge la toto. Nikisema toto maana yake mkubwa. Akisema ananikamata nikung'uta na nikung'uta mpaka nakufa. Sawa? Na ni wa kiume. Wa pili ni wa kiume, na mtoto wa tatu wa kike anachipukia sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawa watoto wote kila mtoto ana tabia yake. Lakini mama, unawatreat vipi watoto wako? Lakini si kwamba eti kukosa baba ndani ya nyumba ndo hakuna uwezi unashindwa kulea watoto. Kwa sababu mwisho wa siku mtoto anatakiwa ajue kuna kukosa, kuna kupata. Cha kawaida hicho. Hata kama baba yake anacho, kama anacho basi ataenda akale kwa baba yake, akirudi hapa tukubaliane tunalala njaa kwa sababu hatuna. Lazima hayo mazingira ayajue. Lakini kitu kikubwa anachotakiwa mtoto kufundishwa ni tabia, mwenendo wake. Kwa hiyo mwenendo wake hauhitaji baba wala hauhitaji mjomba. Unamhitaji mama zaidi, sababu wewe mama hata ukiwa na baba basi mama ndo anayemuelewa mtoto zaidi. Muwe basi mnakaa mmekata miaka 50 baba na mama. Lakini ukimuuliza baba tabia za mtoto wake haelewi, labda atajua moja tu, lakini mama anajua kila kitu. Kwa hiyo hapo utagundua mtoto wa kike wa kiume mlezi wake mkubwa ni mama. Baba yeye atakachokuwepo kama kukazia, yeye nitamwambia baba yako. Ndio hivyo sana, kosa ndo utalibeba upeleke kwa baba yake. Lakini baba pia hahusiki kwenye malezi, jinsi ya kumtreat mtoto. Atakachojua yeye labda nikwambia msitoke mkarudi usiku. Basi, lakini vitu vingine jinsi ya mtoto kuwa na roho nzuri, mtoto kuheshimu watu, mtoto kutokupenda kuzungumza na wakubwa, kutokuvaa husika karakta za watu wazima aliyekuwa yeye ni mtoto, kuwa na uhuru sana, kuondoka muda anaotaka, kurudi muda anaotaka, mavazi, hivi vyote viko kwa mama. Kwa hiyo naamini kukosa baba sio sababu ya kumlea mtoto katika mazingira mabaya. Isipokuwa tu wewe unayachukua maisha yako unamvalisha mtoto wako. Yaani hii ni mbaya kwa sababu Kajala ni superstar. Paula sio superstar, ni binti tu kama ninavyozungumza na watoto wangu. Ni watoto tu wako nyumbani, umeelewa? Kwa hiyo alitakiwa amwache yeye kama yeye. Sawa, ni mtoto wa star, hatukatai. Watu wanaishi na watoto wao hivyo, lakini sijui nizungumzeje. Hafanywi mtoto akajiona yeye ni star zaidi ya mzazi wake. Haiki uhuru sana kiasi kwamba anaweza kufanya chochote. Hana anayemheshimu wala anayemuogopa. Hata WASTARA angitokea mbele yake hapa nikimwambia, "Hey Paula, kwa nini unafanya hivi? Hebu acha." Hawezi kuniheshimu kwa sababu mama yake hakumfundisha hivyo. Umeona? Kwa hiyo ajaribu tusihukumu wazazi wa upande mmoja, yani tukasema labda kulelewa upande mmoja na upande huu umeacha ni tatizo. Hapana. Nasema hivyo kwa sababu mimi nina watoto watatu na ninawalea peke yangu. Huyu mtoto wangu wa kwanza nimelea mwenyewe toka mimba mpaka amekuwa mtu mzima. Sasa hivi ni mimi tu kama mimi. Na nikikuletea hapa nikikwambia kijana yangu kaa siku 3, hautokubali unirudishie.
Utatamani ukae naye maisha yako yote. Mkubwa ninasema, yani ni mkubwa mzima lakini yuko yani mtoto amenyoka, anajielewa. Ukiniambia kuhusu mwanangu ana kasoro, itabidi nikae chini nikuulize, ulimvutisha bange, ulimpa kilevi gani mpaka mtoto wangu kawa na tabia tofauti, kwa sababu najua na nimemlea hivyo. Ukimwangalia mtoto wangu wa pili alikadhalika, anajua kabisa mamangu hataki hiki, hataki hivi, hataki hivi. Kwa hiyo anaelewa. Na yeye ukimwangalia unaweza kusema huyu yes ni mtoto. Japo huyu wa pili ana maswali mengi, kila kukicha yeye ni mtu wa kuuliza tu vitu vipya. Umeelewa? Na ananifanya kama bibi yake. Yeah, yani kibaya anaongea hichi bana sio hivi, na yani yuko hivyo. Haogopi kunishauri. Lakini
Sasa pia kuna watazamaji huenda wanatamani kufahamu kuhusiana na product zako zimefikia wapi, mikakati ikoje.
okay, kwenye Instagram na product kama tatu, na sabuni, lotion na scrub. Na mwaka huu niliplani kwamba nitakuja kutoa sabuni yangu, manake miaka yote nilikuwa natumia product za watu. Lakini mwaka huu namshukuru Mungu nimeweza kuongeza hiyo product ya tatu ambayo ni sabuni. Na hivi vyote vinapatikana pia kwangu kwa Wastara Beauty House, Wastara Beauty House. Na namba zangu nzuri zinakuwepo kila kwenye product yangu ambayo nitakayotuma. Namba hizo zinazotumika kwenye biashara na hizo hizo ndo zinazotumika kwenye Wastara Foundation. Kikubwa bidhaa ipo, ukiingia katika akaunti yangu ya Wastara 84, ukiangalia caption zangu au posti zangu ambazo zimeonyesha sabuni, lotion, basi utakuta namba zangu pale, na nitakutajia kama uko sehemu fulani, basi nitakupa maelekezo kwamba Mbagala branch yangu iko sehemu fulani, sijui Magomeni, Kinondoni, Mwenge, kote huko kuna wapo watu ambao wana surprise bidhaa, na vile vile sehemu ambayo hayupo basi mimi kama mimi na crew yangu tunaweza kukuletea ulipo. Kwa hiyo hizo ni product ambazo hii sabuni ya scrub, I mean lotion ya scrub viko kama miaka 4 5 nyuma, lakini hii sabuni imeanza mwaka huu mwezi wa kwanza. Ya, na pia nina Wastara Foundation ambayo hii ipo kwa maalum kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji. Lakini nimechagua makundi ambayo ni kundi la watoto yatima, kundi la wajane na watu wenye ulemavu. Hao wenye ulemavu haijalishi ni nani, mwanamke, mwanaume, wote, mradi tu kwamba mtu awe ana uhitaji. Kwa hiyo Wastara Foundation ipo kwa ajili ya watu kama hao, na kwa bahati nzuri mwaka huu ndo nimeweza kuitangaza rasmi, japo inafanya kazi sasa hivi na miaka 3, lakini mwaka huu ndo imekuwa rasmi kwenye midomo ya watu, kwa sababu nimefuatwa na mtu mwenye hitaji kubwa zaidi au watu wenye hitaji kubwa zaidi. Ni kwamba kuna kituo kizima cha watoto yatima kimetelekezwa, hakina msaada wa chochote. Na uzuri ni kwamba nilikuwa ninakifahamu muda mrefu na wao wananifahamu. Kwa hiyo wakaona kama mimi ni mama ambaye mlezi, mzazi, na mimi ninaweza nikakibeba kituo chao na nikaweza kuwasaidia. Kwa hiyo toka mwaka umeanza ninafanya tu project hiyo tu ya kuweza kuwachangishia michango mbalimbali waweze kununua vifaa ambavyo wanahitaji kama hivi vya shule, madaftari, nguo za kuvaa, nguo za shule, vyakula ambavyo wanakosa sana hicho, na sehemu za kulala, ni kwa maana magodoro, mashuka wana, neti, yani viatu pia kadhalika. Wapo wanaenda shuleni na ndala, wapo wanaenda shuleni na kaptula za kawaida zimechanika. Yani ni kwamba nimeona kuna umuhimu wa mimi kukisimamia hiki mpaka angalau kiweze kufikia robo na nusu ya mahitaji, au hata kama ni nusu basi naweza nikadili pia na watu wengine, kwa sababu watu wapo wengi, mmoja mmoja nadili naye namsaidia. Ya mtu kama ndo anahitaji shida ndogo ndogo tu, wengine wanahitaji hivi mtaji wa maandazi, mwingine anaumwa anataka kwenda kutibu malaria hela hana, mwingine kakwama kodi ya miezi miwili. Kwa hiyo hivi vidogodogo mwingine huwa navitatua tu mimi mwenyewe. Lakini jambo kubwa kama hili nimelileta kwa Watanzania, na hata pa kwenu pia nitawaombea msaada hawa watoto. Kwa hiyo product zangu ni hizo, na kama hapo walivyofika hapa ni ofisini, kuna Wastara Foundation hapa, kuna Wastara Beauty House na kuna Wajei na Wajue, ambao hizo ni production za mambo ya movie, music na yani mambo ya shooting to entertainment ya.
Labda nilikuwa nataka kufahamu vipi una plan labda ya kutengeneza documentary ya maisha yako kwa sababu una historia fulani hivi.
Hichi kitu bana nimeombwa sana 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 kukifanya. Kwa sasa hivi siwezi kusema chochote kwa sababu sijui kama nitakuja nitawahi kutengeneza au itakuja kutengenezwa na mtu mwingine wakati mimi nishaenda mbele ya haki. Lakini I wish nifanye kitu kama hicho, niweze kuwaeleza watu ambao pengine hawajui nimepitia nitukana, hawajui Wastara ni mwanamke wa aina gani, kiukweli kabisa hawajui, na ndio maana tuhuma zina majina mengi, tuhuma nyingi hawajui. Kwa hiyo I wish kwamba nifanye hiyo documentary ya kuwaeleza watu Wastara ni upi, katokea wapi, kapita wapi, lini nilifurahi na lini nilihuzunika, lini nilikuwa na hasira, ya niliwabeba wakina nani katika maisha yao, hivyo yani. Kwa hiyo lazima nifanye hicho kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia umri na uwezo nitakifanya kabla sijatangulia mbele ya haki, na ndio nia yangu, niache kumbukumbu pia ya namna hiyo. Yeah.
Bana, nafikiri kwa asilimia kadhaa hivi unaweza ukawa umefahamu kidogo historia maisha ya Wastara kwa wewe ambaye unaangalia mitandaoni, kwa sababu siku hizi kuna video clips zinasambaa mitandaoni, kwa unaweza ukawa huenda unamuongelea kwa ubaya, lakini nafikiri utakuwa umepata picha fulani. Na kama pia ulifuatilia interview yake aliyoweza kuifanya Wasafi TV na Wasafi Radio, unaweza ukawa umepata historia nzuri kabisa. Kwa hiyo hata comment yako itakuwa nzuri kwenye hii video au video zingine ambazo utaendelea kuziona za Wastara. Lakini pia ameweza kusema kwamba kuhusiana na foundation na vitu kama hivyo, kwa wale ambao watapenda kutoa support kwenye peji yake kuna namba za simu za kazi na
Hata hapa pia ikiwezekana naweza kuwatajia namba. Wale ambao wataotaka kwenda kuwaona watoto nitawatajia namba, nitawapa maelekezo. Watakaotaka kutoa misaada kule kule nitawapa maelekezo, na ambao pengine hawana muda wanahitaji kutoa kwa hapa hapa Dar es Salaam, basi mimi niko Tabata, mnaweza kunipigia simu na mkaniface. Kuna yule ambaye yeye hawezi kuhangaika kwenda kununua mchele, nguo, ninataka kutoa msaada, anaona kwamba mimi nitatuma chochote, pia ni sawa, namba ni hizo, kwa sababu kama vile mimi ndo mhusika, ni kama mimi ndo mwenye kituo. Kwa hiyo ina maana vitu vyote napokea mimi na kwenda kuwakabidhi watoto. Yeah, kwa hiyo namba yangu ya simu ambayo natumia na utanipata wakati wowote, hususan iwe maalum kwa ajili hiyo tu ya kuwachangia watoto yatima ambao wako kwenye mazingira magumu sasa hivi, ni 0768666113, 0768666113 na 0713666113, 0713666113. Hizi ni namba zangu za simu ambazo nimeziweka wazi na nimeziweka hewani, lakini ni kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Na anasema mtu ambaye hana imani, haamini hichi kitu, basi anipigie nimpe maelekezo aende akawaone wenyewe watoto, kwa sababu hichi ni kitu kikubwa sana. Si rahisi mtu kukaa kubebelea jambo kama hili alafu likawa la utani utani tu. Kwa hiyo ninawaomba kwa mioyo yenu yote muweze kuwachangia jamani hawa watoto. Watoto hawa wameishi muda mrefu bila kupata milo mitatu. Muda mrefu, yani labda kama sasa hivi wana milo mitatu, labda wana mwezi tu au mwezi mmoja na nusu, baada ya mimi kufanya fundraise ile ya kuuza nguo zangu ili wapate hela. Ndio kidogo angalau kuna baadhi ya watu walioletea vyakula na vitu kadhaa tu, lakini bado wako kwenye shida. Mwezi ukiisha, chakula chao chokona kikiisha, shida yao iko pale pale. Kwa hiyo ninawaomba sana Watanzania mlio ndani ya Tanzania na Watanzania mlio nje ya Tanzania, wa Kenya, Warundi, yoyote yule anayesikia Kiswahili. Namba zangu ni hizo. Jitoleeni jamani, kwa sababu hii mwisho wa siku ni amali yenu, mnajitolea wenyewe, sadaka yenu. Haijalishi italiwa, itatumiwa, mtu atakunywa pombe, lakini kikubwa kwamba mimi kama mimi ndo msimamizi na ndo mpelekaji misaada. Nimeomba. Wewe unachotakiwa ni kutoa. Usiangalie kitafanyiwa nini, kwa sababu mwisho wa siku nia yako Mungu ndo anaijua. Nia yako Mungu ndo anaiona. Kwa hiyo anayeharibu yeye ni dhima yake hiyo, dhambi zake yeye, lakini mwisho wa siku unayo nia, basi jitolee, lakini ni kwa ajili ya watoto yatima, sio kwa ajili ya kutongozwa kama wengi wanavyofanya. Kiukweli yani nimeingia kwenye wakati mgumu, kwa sababu namba nimeisambaza kwenye baadhi ya media nyingi, lakini matokeo yake sipati msaada wa watoto, ninachopata ni kutongozwa tu.
Kama unataka kunitongoza nitongoze sawa, lakini saidia kwanza. Usije ukaja na sera yako afu hujatoa hata shilingi 10, hujanunua hata mchele kilo 1. Sitakujibu. Lakini ukiwa umetoa msaada wako na unataka kutongoza, hizo ni habari nyingine. Mimi ni mwanamke, siko katika miliki ya watu. Lakini namba yangu kutoa, lengo langu ni kuwasaidia hawa watoto yatima, sio kutongozwa. Kwa hiyo hizo habari uzilete baadaye wakati umeshasaidia ili tatizo. Yeah.
Nafikiri umeyasikia maneno. Ukipita pia kwenye Insta yake, nafikiri ndo kile kituo ulikuwepo, uliwatembelea, si ndio hicho?
Yeah, yani actually natembea kwenye vituo vingi. Kwa hiyo kile ambacho nimetembelea sio kile kusudio. Na chenyewe pia nilienda kupewa watoto walikuwa wanahitaji madaftari. Kwa hiyo nikakabidhiwa baadhi yao niwanunulie mahitaji ya shule. Na nilienda na nikafanya hivyo, lakini sio, yani kile naweza nikasema ukaona ukashangaa ukaona natuma vituo kila siku, kwa sababu ndio maisha yangu kila siku kutembelea kwenye vituo na ninatoa kile ambacho ninacho mimi. Ndio maana sasa hivi nalilia sana watu waweze kusupport Wastara Foundation, kwa sababu watu wanakuja wengi na wana shida ni wengi, lakini mimi kama mimi sina sponsor yoyote. Kwa hiyo unakuta nashindwa kutatua matatizo ya watu, nashindwa kubebelea shida zao, nitatatua shida zenye hela kiasi kulingana na uwezo wangu. Kwa hiyo na imani watu wajitolee, waisupport hii Wastara Foundation iweze kuwasaidia watu ambao wana shida, wengine wagonjwa, lakini hawana msaada. Kwa hiyo mimi naamini kupitia Wastara Foundation, kama watu wataamua kujitoa kwa moyo mmoja, basi tunaweza tukatatua matatizo mengi na pia tukawapa angalau vimtaji wa mama wengi wajane ambao wanazurura zurura tu kuomba misaada. Angalau mtu akaweza kuuza mandazi, matunda, maisha yake yakaenda, lakini kupitia nini? Wastara Foundation.
Nafikiri utakuwa umeelewa. Kwa wewe ambaye unachukua hiyo namba, usilete mambo habari zingine za kumtongoza Wastara. Toa kwanza msaada. Nikukumbushe tu kwamba unapaswa kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Tulikuwa na Wastara na kazungumza mambo mengi sana. Hope utakuwa umepata kitu.